Maonesho ya biashara ya 48 ya kimataifa Dar es Salaam 2024. Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ukisema biashara ni lazima useme uwekezaji. Sasa ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha ipo taasisi ya serikali iliyo chini ya wizara hii ya fedha, yenyewe kazi yake ni kuendesha ile mifuko yote ya uwekezaji. Taasisi hiyo ni UTT AMIS. Rahim Mwanga yeye ni afisa masoko na uhusiano mwandamizi wa mfuko huu. Bila shaka atatuambia mambo mazuri sana au mambo mapya katika msimu huu. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye Sabasaba.
Nashukuru.
Kuna nini Rahim?
Sisi kama walivyosema, jukumu letu kubwa ni kuanzisha na kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja, lengo likiwa ni kuwezesha ushiriki mpana zaidi wa wananchi kuweza kushiriki kuwekeza kwenye masoko ya fedha na mitaji. Sasa kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja ndio daraja ambalo linawawezesha kushiriki vizuri zaidi kwenye masoko ya fedha na mitaji na kukuza mitaji yao na hatimaye kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo jinsi mifuko ya uwekezaji inavyofanya kazi ni kwamba sisi UTT AMIS ndio mameneja, kwa maana wasimamizi wa mifuko, tunapokea amana zao na tunaenda kuwekeza, na tunawekeza kwenye masoko ya mitaji, mfano kwa kuwekeza kwenye soko la hisa, kwa kununua hisa, kwa kuwekeza kwenye hati fungani za serikali na kwa kuwekeza kwenye hati fungani za kampuni. Lakini pia tunawekeza kwenye dhamana za serikali za muda mfupi kwa maana treasury bills na kwenye akaunti za uwekezaji kwenye benki za biashara. Kwa hiyo wawekezaji wadogo wadogo wanaweza wakapata mkwamo wa aina moja au nyingine kwenda kufikia haya masoko, na kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja sasa ndio inawawezesha waweze kuwekeza mara kwa mara na kwa viwango vidogo vidogo. Mfano kwenye mifuko yetu ya uwekezaji, mwekezaji anaweza akaanza kuwekeza kiwango cha chini cha shilingi 8,000, shilingi 10,000, shilingi 50,000 na kufanya uwekezaji wa nyongeza wa chini wa hadi shilingi 5,000. Na tumekuwa kwenye soko kwa muda mrefu kama unavyofahamu, zaidi ya miaka 20, na tuna mifuko 6 ya uwekezaji wa pamoja. Kama unavyofahamu, tuna mfuko wa Umoja, tuna mfuko wa Wekeza Maisha, tuna mfuko wa watoto, mfuko wa kujikimu, mfuko wa ukwasi na mfuko wa hati fungani. Lakini tuna huduma ya usimamizi wa fedha binafsi tunaita private wealth management, ambapo huku sasa tunasikiliza mahitaji maalum ya mteja na kumwandalia mfuko wake wa kipekee kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo mifuko hii jumla kwa sasa ina thamani ya zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania, ambapo ni fedha kutoka kwa wawekezaji wadogo na wakati, lakini wawekezaji zaidi ya 350,000 ambao wanaendelea kujiunga na elimu inaendelea kutoa ili waweze kujiunga na mifuko hii, na faida imekuwa ni nzuri na shindani sana katika kipindi cha mwaka ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2023, wastani wa faida umekuwa kati ya asilimia 12 hadi asilimia 15 kutegemeana na mfuko ambao wawekezaji wamewekeza. Kwa hiyo utaona bado ni faida nzuri na ni faida shindani sana ambayo watu wamepata kwa kuwekeza kwenye mifuko yetu hii ya uwekezaji wa pamoja.
Rahim, umeeleza vizuri sana, lakini hawa wanaokuja kwenye maonesho haya wanataka kujua nini hasa?
Kwanza hapa tunatoa ushauri wa uwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili waje wapate ushauri wa uwekezaji kwenye masoko ya fedha na mitaji kupitia mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja. Lakini wakija hapa, baada ya kuwapa ushauri na elimu, kinachofuata ni kuwekeza kwa maana ya kujiunga na mifuko yetu. Kwa hiyo kujiunga na mifuko yetu ni rahisi kwa kutumia njia mbili hasa za teknolojia. Kwanza tutamsajili kwa kutumia huduma yetu ya simu ambayo inaitwa Simu Invest, anapiga nyota 150 nyota 82 alama ya reli, au kwa kutumia app. Na hii sasa inamwezesha kupata account, lakini anakuwa hajakamilisha usajili. Kwa hiyo tutahitaji baadaye, na wala si lazima katika kipindi cha maonyesho, lakini ndani ya muda mfupi baadaye anafika ofisini kwetu, atajaza fomu ambazo ataweka taarifa zake nyingine za ziada ambazo zitatusaidia kwenye shughuli zetu nyingine.